Yeah, call me Jijolino Silence, a big boy. Leo nipo na Dick Real, lakini pia nipo sehemu yake ambaye ni sehemu ya kujidai. Hapa nipo na Queen wa Omalicha, ngoma ambayo ni Ago Boy, lakini ameishi sana na Dick Real. Napiga nao story ili tuweze kushare kile ambacho inabidi sisi tushare nao, au sio wadau? Ngoja niende. Dick, ni aje?
Sana.
Kama kao.
Kama kawa.
Mishe zinakaaje kaka?
Tunamshukuru Mungu.
Naona umechill kwenye mazingira fulani ambayo ni very amazing, afu yametulia sana. Siri kubwa ya haya mazingira ambayo uliyajenga ni nini?
Kwanza kabisa ni kutaka kupata utulivu, amani ya akili na moyo, kupunga upepo mzuri wa asili. Sio feni. Sio ile tunaitaga AC. Kwa ukiwa upo sehemu kama hizo, ukiwa mwanamuziki lazima una idea nyingi sana za kuandika melody, mistari iwe inashuka vizuri. Una boguza yote.
Inashuka vizuri. Lakini pia nina Omalicha. Huyu mimi namuita Omalicha kwa sababu ndo kachukua nafasi ya Omalicha. Omalicha, mambo?
Omalicha wangu.
Poa.
Kiuhalisia Omalicha wa Dick Real. Kiuhalisia Omalicha wa Dick Real anaitwa nani?
Mida sana.
Dasalo.
Mida.
Midasalo. Hii Midasalo ndo jina letu la kuzaliwa au ndo tunatumia kwa sababu ya kazi zetu?
Hayo ni ya kwenye sanaa.
Ah, okay. Ya bwana, mimi nipo na Midasalo afu niko na Dick Real. Hawa wapenda nao wa kwenye Omalicha, mi leo napiga nao story. Nianze na Dick Real. Dick Real, kuna wasanii ambao walikuwa under label yako na ukiwa na Midoshi, nitaanzia huko alafu nitakuja kuchill, tutapiga story kuhusiana na hawa ambao wanaishi mpaka sasa hivi na wanafanya vizuri. Wale wasanii ambao walikuwa wapo Midoshi binafsi mpaka wanatoka wanaenda, wewe ulifeel kitu gani?
Nilichofeel? Sikufeel chochote, japo yale mazoea tu, unajua mazoea yanajenga taabu. Afu mazoea yana kitu fulani hivi, mtu akiondoka kwenye himaya yako, unakaa sometimes una miss, unasema fulani angekuwepo hapa kidogo tungekuwa na urahisi au tungekuwa na ugumu. Lakini kwa sababu mimi ni mtu ambaye naishi na reality kwamba anytime ukiwa kama mtoto wa kiume lazima uende ukajipambanie. Niliona tu ni sawa, ni vizuri kila mtu kwenda kujipambania. Yeah. Kwa hiyo huwaga sifeel chochote.
Imetoka ngoma ya Opa ambayo imefanya vizuri kwenye social media na platform zote duniani, si ndio? Ukaachia ngoma gani nyingine?
Baada ya Opa niliachia ngoma inaitwa Unafiki. Yaani hiyo saa Opa ipo kwenye EP hapo. Kwa kwenye EP niachia ngoma kama 7 hivi.
Okay. Kwenye EP nimeona umewashirikisha wasanii wengi akiwepo Emoda ambaye tulikuwa tunaishi naye hapa kati. Kipi kilikusukuma mpaka uone kwamba Emoda anafaa kukaa kwenye EP yangu?
Kuna sound ilimhitaji. Unajua sio wasanii tuna zile sound ambazo zinakuwa zinamhitaji mtu, unaona hii mada na hii beat, hii sound, hii idea inamhitaji msanii fulani. Ukiangalia kuna ngoma nyingi mimi nashirikisha watu tofauti tofauti. Kulingana na ile sound ambayo naona huyu hapa atafaa. Kwa mfano Opa, niliona Uba hapa atafaa sana kwenye hii verse 2. Kwa hiyo nikampigia Uba akaja tukafanya verse 2. Mbembe ile nilimwona Nego atafuata kwenye verse 2 pia, yes, nikampigia tukawasiliana tukamaliza kila kitu akaingiza verse. Emoda pia vile vile naona Emoda anafaa sana kwenye ile track. Kwa hiyo, yeah. Kwa hiyo inategemea na sisi, unajua mwanamuziki lazima uwe na ile, unajua muziki wangu unahitaji kitu gani. Kwa hiyo mimi najua nikiwa natengeneza muziki najua muziki wangu unahitaji nani na unahitaji kitu gani kwenye verse.
Okay. Kwenye EP yako tumeona kama ulivyotoka kusema, tumeona kuna wasanii wengi sana ambao wameshiriki, ikiwa ni kwamba wapo featuring kwa ngoma zako ambazo umezifanya. Mwitikio wa EP ambao umeifanya ambao ni Mbembe, mwitikio wake ukoje kwa jamii mpaka kufikia hatua hii?
Jamii wengi walitambua kwamba mimi ni Mbembe kweli. Kwa sababu wengi walikuwa hawajui kama mimi ni Mbembe. Watu wengi walikuwa hawajui kama mimi ni Mbembe. Kwanza nilipotoa ile ngoma wakasema, kwa nini ni Mbembe kweli? Nikasema ni mimi ni Mbembe. Na nilifanya vile kwa sababu kulikuwa kuna ubishi kwamba Mashabiki wangu walikuwa wanasema kwamba siwezi kuimba Kibembe vizuri kwenye ngoma.
Okay.
Kwa hiyo nikaambia hapana, unajua kila kitu kinawezekana, hata Kiingereza naweza. Japo mimi mwanafunzi au si? Yeah, so nilivyoimba kile Kibembe jamii ilikuwa na mwitikio mkubwa sana. Kwanza walikimbilia YouTube kuona kusikiza nilichokiimba ni kitu gani. Je, naweza kweli kuimba Kibembe au ni kile Kibembe cha kuungaunga?
Okay.
Walivyosikia kuna maneno baadhi walikuwa wenyewe walikuwa hawajui, mfano wembe, walikuwa hawajui wembe wa Kibembe. Kwa hiyo mimi nilienda kuwaelekeza wembe ni kitu gani.
Ngele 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 ngele.
Ngechi.
Oh no. Okay.
Kwa hiyo kwenye kuna ile kwamba kuna hiyo beskeli pia walikuwa hawajui kama ni kitu gani.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikaenda kuwaelezea pale. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo navijua kwa kitu. Kwa hiyo jamii ilikuwa na mwitikio mkubwa sana baada ya kusikia mimi nimeimba Kibembe.
Okay. Na kwenye umefanya vitu ambavyo ni zile collaboration ambazo tunaita national, ina maana tunaishi kwenye taifa la Tanzania na tupo Tanzania, lakini kuna zile ambazo zinaitwa international. International ina maana tunavuka bara la Afrika tunaenda nje.
Afrika tunaruka huko.
Sasa hivi Emoda yupo nje, umefanya naye, mwitikio wa hiyo ngoma ambao wewe umekaa na Emoda afu mkafanya kitu ni aje ni aje?
Mwitikio kwa mzuri sana, ulikuwa fresh. Ulikuwa mzuri, watu walipokea kwa furaha kubwa sana.
Sawa. Vision yetu baada ya kufanya na wasanii ambao ni hawa ambao tuliishi nao wakaenda nje, vision yetu nyingine ni ipi? Kufanya na wasanii ambao ni wakubwa kwa nje na ni wakubwa pia ndani ya Afrika.
Vision ni kufanya na wasanii wakubwa pia wa nje na hapa hapa ndani ya Afrika.
Okay.
Yeah.
Kama nani kwa upande wake ambao ungependelea kufanya naye?
Vision kubwa mimi natakaga nifanye na Alikiba, Mario, Harmonize, kitu kama hicho.
Okay.
Sitakagi kufanya kazi na Diamond.
Why hutaki kufanya kazi na Diamond? Na kwa hapa Tanzania watu wanasema kwamba Diamond Platnumz ndo anawakilisha Tanzania.
Najua hilo. Hata Alikiba pia anawakilisha Tanzania.
Okay.
Siwezi kusikia Alikiba anaimba basi. Mi sound zangu, the way ninavyoishi, lifestyle na vitu vingine ni muziki ambao ni ile ile maisha ya Alikiba, kina Jay Melody, kina Mario, hawataki mambo mengi sana, unajua.
Yeah.
Hata kwenye muziki hivyo hivyo. Kwenye muziki hata kwenye uandishi hatutaki mambo. Sasa Diamond ukimshirikisha kwenye kazi yako lazima akupeleke ile mama piano.
Jan, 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 jan.
Weka hela.
Weke hela juu ya hela.
Sasa hivyo vitu sometimes sisi kila mtu ana sound yake, kila mtu ana muziki wake, kila mtu ana uandishi wake, kwa hiyo naweza nikaharibu maybe.
Okay. Wewe ni msanii ambaye umefanya muziki kwa muda mrefu.
Yeah.
Na umesimama na mpaka leo hujawahi kufulia toka umeanza mpaka hapa ulipo. Siri kubwa ya wewe kusimama kwa muda mrefu ni nini?
Kwanza kabisa ni uaminifu.
Yeah, okay.
Kumwomba Mungu sana. Kumwomba Mungu sana, uaminifu, kutokuwa na tamaa, lakini pia kujali unachokifanya.
Okay.
Kwa sababu wasanii wengi kama wanafeli wanafanya miaka miwili, miaka mitatu wana fall down, ni kwamba kwa sababu wana ile tamaa. Kwa mfano wanatumia budget hata kama ni ndogo. Mimi kuna ile kwamba naweza nikatoa hadi ya mfukoni mwangu mimi nikaongezea pale.
Ukaongezea, okay.
Kwa sababu kazi ni ya kwangu mimi. Simfaidishi mtu yoyote, labda simfaidishi yule boss ananitumia ananisupport. Sasa inawezekana labda anamfaidisha kulingana na mikataba na vitu vingine, lakini mimi the end of the day mimi ndo msanii. Kwa hiyo mimi natakiwa kwanza niwe namba moja kusupport kitu changu. Kwa hivyo ndo the way ninavyoishi mimi. Ndio maana inakuwa ni ngumu sana kutokumsikia Diki kila mwaka. Lazima utamsikia kwa sababu hata kama boss asiponitumia hela, nitafocus, nitauza kiatu, niingie studio.
Okay.
Nitauza nguo zangu baadhi, ni shoot video. Na nitajitahidi niandae hit ambayo itaweza kuniongeza nini mashabiki Na fan base yangu.
Okay. Okay, baada ya Agoboy kuchill na wewe, kupiga story na wewe huko ambako si hatukuwepo, binafsi why, kitu gani kilikupush wewe kumpa collaboration?
Kama
Baada ya Agoboy kutoka hapa nyumbani akaingia Mamtoni akakucheki, bro, kuna kitu changu mimi nimekiandaa. Sawa, ukamsikiliza. Kitu gani ambacho ndani yako kilikuja kikasema, ngoja nimpush dogo kwa sababu hichi anachokifanya ndo sisi tunakiishi?
Kwanza kabisa yule ni mdogo wangu.
For real.
Namjua kwenye Coco Band. Alikuwa kwenye Coco Band na nilimfundisha, mimi ni mwanafunzi wangu yule.
Yeah.
So alipotoka akaanza kwenda kujipambania. Na tuna miaka mingi hatujakaa chini kufanya kitu toka ameondoka.
Yeah.
Kifupi toka hapo mwanafunzi wangu sija kuimba naye.
So alipofika Yose akaona no, takiwa nimshirikishe bro, tupige naye kitu ambao ni hit. Namshukuru Mungu tumefanya vizuri, nimembless na tushashuti video. Ngoma inaitwa Omalicha na nipo naye hapa, mhusika mwenyewe Omalicha. Kwa hiyo kitu ni kikubwa sana kikweli.
Sawa.
Yeah.
Nirudi kwa Omalicha, nimepiga nawe story sana, nirudi kwa Omalicha. Omalicha, for the first time ambao Dick alikucheki labda au Agoboy alikucheki na akasema kwamba bwana, naomba uwe Omalicha, ndani yako kulikuja kitu gani?
Cha kwanza nilisikia vizuri.
Okay.
Ya, kwa sababu ni kitu ambacho ni kazi na pia ni kitu ambacho tunapenda.
Okay.
Ya, kwa hiyo ukiona kazi inakuja mbele yako lazima ujisikie vizuri. Kiufupi nijisikia vizuri.
Okay. Omalicha ni mtu wa design gani hasa akitaka kushirikishwa kwenye kazi?
Ya, kiufupi ni mtu wa kawaida.
Okay.
Kwa hiyo ni wa kawaida lakini sio wa kawaida kivile, kwa sababu kati ya mwenye kuleta kazi na mwenye kufanya kazi lazima kuwe makubaliano ndio.
Kwa makubaliano.
Lakini ni mtu wa kawaida lakini sio kawaida.
For sure. Sawa, umeambiwa kwamba bwana wewe utakuwa Omalicha wa Dick Real. Ushawahi kufanya kazi before na Dick Real?
Hapana.
For the first time umesikia kwamba oya naenda kuishi na Dick. Dick msanii mkubwa hapa kwetu na mimi ni Vincent ambaye najiamini afu najikubali. For the first time ilikuwaje?
Kawaida yani.
Alirukaruka mwanangu.
Ai, sio kweli.
Oya we.
Mwanangu alirukaruka. Alirukaruka huyo.
Sikaona unanijibia.
Ah, yes, yeah.
Mwambie.
Lakini hapa tupo Omalicha. Omalicha na mtu wake, Omalicha na mume wake ambaye ndo aliamua kutunga kitu kwa sababu ya Omalicha. Alirukaruka. Baada ya kurukaruka ikawaje Omalicha?
Kwa nini nilirukaruka? Sio mbaya.
Waambie ukweli. Waambie
At the first time wakati wameniambia, kwa sababu yeye mwenyewe tulikaa chini tukaongea. Kwa kweli kifupi, si unajua mtu akishakuwa mkubwa akikupa hiyo fursa ya kusema kwa Kwa hiyo alijitahidi kuniweka sawa.
Yeah. Confidence.
Alijitahidi kuniweka sawa kwa sababu unajua mziki na kwa sababu mimi ni mwigizaji. Kwa hiyo mziki na uigizaji ni kama vitu japo vinaingiliana, lakini ni vitu viwili tofauti, kwa sababu mziki lazima uimbe wimbe yale maneno, ufanye hivi wanakuweke, ni tofauti na maigizo.
Yeah. Na uigizaji.
Uko unasoma tu script, unasema tu hapa. Kwa hiyo alijitahidi kunimaintain, yani kuniweka sawa. Kama anavyodhani nirukaruka.
Hiyo ilikuwa ni video ya kwanza wewe kushiriki ndani yake au ilikuwa ni video ambazo ushashiriki kwenye videos nyingi kwa upande wa sanaa, lakini kimziki hiyo ilikuwa ni videos yako ya kwanza, ilikuwa ni video yako ya kwanza au ni video kama ya mara zote?
Hii video ni ya nne. Ndipo nilikuwa nimeshasimamisha mambo ya video.
Okay.
Nilikuwa nishasimamisha lakini kutokana ni mazingira ya kazi. Kwa hiyo akanicheki nikaona okay, acha nifanye.
Huenda tunaweza tukataka kujua sababu why ulitaka kusimamisha na ni kitu ambacho kinaishi ndani yako.
Kutokana si unajua tena sisi tunaishi kwenye na mafamilia, kwa hiyo wa mwanzoni uliwaambia ni uigizaji, alafu baadaye unaanza kuona kwenye mziki unarukaruka. Sasa wewe ulisema ni uigizaji, kwa hiyo ikawa mambo ya familia, nikaamua kustop, nikasema okay, cha kwanza ni stop, alafu nifanye mambo mengine.
Sawa. Unaiona wapi Omalicha ambao ni ngoma ambao umefanya wewe na Diki na Agoboy?
Sasa naiona mbali sana. Sana tena sana, kwa sababu huwezi amini kuna watu ambao nilikuwa nimemaliza kama miaka sijui mitatu huko hatuongei, lakini kuona tu unafahamiana na Diki, unafahamiana na Diki, ilikuwaje? Yaani kwa hiyo yani kwa hiyo ni
DM kibao. DM zinagongana sasa hivi.
kwa hiyo ni mambo yani inaiona mbali.
Ukubwa kama ukubwa, unaishi kikubwa kubwa.
DM zimejaa kwenye simu hapo ukiangalia.
Da, ebane.
Mbona mtu tayari kaolewa huyu. Diki kachukua chombo. Diki kashatunyang'anya huko.
Da. Oya, hii ni kitu ambayo imekaa amazing sana na Kwenye shughuli zako, mtu akitaka labda Omalicha akasimame kama Omotola kwenye video yangu, harakati zake zinakuwaje?
Noma sana.
Harakati zake kikubwa ni mawasiliano, asiogope.
Okay.
Asiogope, ni mawasiliano na utaratibu, afuate utaratibu basi.
Sawa. Baada ya wewe kufanya hivi, baada ya wewe kufanya music kama video vixen, si ndio?
Ndio.
Ukaenda kule kwenye location for the first time, unaenda kwenye location ya mziki for fourth time, si ndio? Ni mara ya nne umekuja umemkuta Diki kavimba pale, hapo umeambiwa oya, hii ngoma ni ya mtu ambaye katoka USA ya Goboi nini na nini. Location haikuwa ngumu kwa wakati mmoja au ilikuwa ngumu kwa upande wako unavyoona?
Location kwa upande mmoja ilikuwa ngumu kidogo, ni kidogo lakini sio sana kwa sababu kuna
Okay. Ukimwangalia Diki.
ya, kwa sababu kuna mazingira ambayo tulipaswa tuende tukashutie, kwa hiyo na ni kutembea sana.
Yeah.
Kwa hiyo tulitembea muda mrefu kidogo, kwa hiyo ndo naweza kusema ugumu wake. Lakini nashukuru Mungu mambo yamekuwa mazuri.
Sawa, umekuwa ni video vixen kwenye nyimbo ambao unafikiri wewe ndio uliishi sana na Dick Real, si ndio? Binafsi umemsoma kama mtu gani ambao ndo huyu hapa mchana?
Mchana.
Ni mchane. Hapana, kwanza yani naweza nikasema nimshukuru kwa sababu nimekutana ni mtu japo na ukubwa wake, ila anajua kujali ya pia anajua kuishi na watu.
Yeah. Yeah. Okay.
Yani pigo za zile amesema za Alikiba za utaratibu, karimu, upole, mcheshi.
Mtu humble.
Ya, kwa kweli nimejisikia vizuri.
Okay.
Sina cha kumchana zaidi ya kumpa maua yake. Hongera sana.
Umepewa maua Diki, umepewa maua. Unafikiri maua kweli yanatustahili au ndo kwa sababu tumefanya kazi
Hamna lisemalo lipo.
kama alipo?
Basi alipo tu. Alipo.
Hapana.
Lakini mimi pia nimpe maua yake kwa sababu ni Vixen video ambayo sijapata kuona toka nimeanza sio kwamba wengine kwamba wafanyaji vizuri, hapana, lakini wengine wanakuwa unakuta amemaliza kazi basi ameondoka, hajui anachokifanya kwenye sanaa.
Okay.
Lakini yeye ni mtu ambaye hata kama amemaliza kazi na kwa yani unakuta ile kwamba anakuwa na hamu ya kufanya project nyingine na nyingine na nyingine zaidi. Kwa huyu ni video vixen ambaye hata kama kuna msanii mwingine atamhitaji basi ajisikie huru kwamba atakwenda kumhitaji video vixen ambaye ni bora, sio bora tu video vixen, basi ni bora, ni video vixen ni bora.
Yeah. Okay.
Yani ana kila kigezo cha kuwa video vixen.
Okay.
Of course kuna wale video vixen ambao ni wasumbufu sana location, tushakutana nao sana sana tu. So unakuta mtu amekaa ameongea, lakini unakuta location kuna ile kwamba mnaanza kushuti, mmepanga kushuti saa 2, mnakuja kuanza kushuti saa 9 au saa 8. Lakini unakuta sana kupiga kelele, usumbufu na anashuti hadi kwenye take, anatoka hadi kwenye mood.
Yeah.
Huyu ni tofauti sana. Ni video vixen ambaye hata mkiwa mnachelewa, mkiwa kuna mizunguko mizunguko, yeye yupo kwenye mood, hata mkishuti mnashuti mpaka hapa mtakapomaliza. Kwa hiyo nimshukuru, sio nampamba sana, ni mtu ambaye ndo alivyo, yani ndo hivyo, ndo kitu ambacho nimekishuhudia. Na
Hapa kuna mapambo, mapambo.
Kwa hiyo nafikiri ndo hivyo. Kwa hiyo sio kwa Diki tu. Hii ni faida hata kwa wasanii wengine. Kwa sababu mimi watu wanaweza kufikiri labda Vixen tu wa Diki, hapana, sio wa Diki.
Okay.
Yeye pia mwenyewe kama ulivyosikia ni mwigizaji, ana kundi lake, yupo kwenye kundi la Isha King.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ukimhitaji lazima upitie kule kwa Isha King ili uweze kuweza kumpata. So ukimpata huyo unampata video vixen ambaye yupo kwenye ubora zaidi.
Yeah.
Yeah.
Sawa, leo nimechili hapa afu nikakuta kuna mtu fulani anaitwa Joyless.
Yeah.
Yeah, ebana nimechill na Dick Real, lakini pia nilikuwa na Omalicha, tumepiga story as you see us, tuko hapa tunaendelea kubreathe, tunaendelea kupata upepo mwanana, tunaendelea kupata kile ambacho God to bless. Niite Jijolino Silence, mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Nyuma kamera na J Modo ambaye always anasimama na mimi na kunifanya niwe mwamba fulani ambaye nashani kinoma noma kwenye simu yako au kamera yako au kwenye Video yako. Usikose kusubscribe, kulike na comment, lakini pia usikose kubonyeza alama kengele ili kwanza kupata kile ambacho kinajiri kutoka hapa kwetu Mauzo Classic TV, ambako wajanja kama sisi tunachili. Tukutane next time.